Tamati ya mchezo umepoteza, ujenda hatua ya robo fainali. Kwa upande wako limekufika vipi?
Nimelipokea vizuri, mpira mmeuona, boli limetembezwa, gusa achia, mmeiona, ila ni mistake kidogo tu zimefanyika kutokana labda na kocha wetu kashindwa kuelewa labda jinsi ya kupanga kikosi, gusa achia wapi, aelewe labda gusa achia ni nini, sawa, ila sio mbaya, mpira mmeuona, na sisi kama wanayanga mpira wenyewe mmeuona, tumetolewa kweli, hatujafungwa, lakini hatujafungwa, ila mpira mmeuona, ball possession tunaongeza sisi.
E bwana, ukienda uwanjani hatujali ball possession. Kitu kikubwa ni ushindi. Kwa upande wako umepoteza game.
Sisi hatujafungwa, hatujapoteza game, ila hatujafungana, ila tumetolewa kwenye mashindano.
Kwa upande wako umeipokea vipi huko kutolewa kwenye mashindano na mpinzani wako ama jirani yako Simba Sport Club yupo hatua ya robo finali Confederation Cup?
Simba Sports Club ni timu ndogo na inacheza michuano ya watoto shirikisho. Yanga ndio ambaye inacheza klabu bingwa, klabu bingwa, yaani mtu ambaye amechukua klabu bingwa ya nchi ndio anacheza klabu bingwa. Huyu anacheza shirikisho, huyu kashirikishwa. Kwa hiyo huyu aliyeshirikishwa wanacheza na wapo wameshirikishwa. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatuwezi kusema labda tumepokea matokeo haya labda kiukubwa kiasi gani labda, lakini sisi tunashukuru wachezaji wamepambana, viongozi wamepambana na wachezaji wamecheza. Basi tuangalie kifuatacho mbele.
Unaona za tatizo nini leo uwanjani?
Hakuna tatizo, mpira umepigwa, wewe mwenyewe umeuona, hakuna tatizo. Labda wewe kama mtangazaji, wewe umeona tatizo ni